Na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo, naamuru sasa eneo lolote waliloshikilia,
Naamuru sasa eneo lolote waliloshikilia, moto ulao wa Roho Mtakatifu,
moto ulao wa Roho Mtakatifu, moto ulao wa Roho Mtakatifu,
moto ulao wa Roho Mtakatifu, hiki kichwa
hiki kichwa tunakiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, tunakiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, tunakiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kila waliomshikilia moto wao.
tunakiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, tunakiweka wakfu tunakiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, Kila walioshikilia Moto ulao.
Yes, wamemwachia sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Wamemwachia Katika jina la Yesu Kristo.
Fungua macho yako sasa.
Yes.
Macho yako wamwachie. Fungua macho.
Wa macho.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Sogeze mbele. Asante Roho Mtakatifu.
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 Kila eneo walikoshika kwenye mishipa, kwenye mishipa, kwenye misuli, kwenye nyonga, kila eneo waliloshika, kila eneo waliloshika, kila eneo waliloshika, kila eneo waliloshika, achia!
Kila eneo waloshika kwenye mishipa, kwenye mishipa, kwenye misuli, kwenye nyonga, kila eneo waloshika, kila eneo waloshika, kila eneo waloshika, kila eneo waloshika, Achia.
Yes, wanaachia.
Wanaachia.
Anajielewa, lakini anatakiwa atambue kwamba sasa yuko wapi.
Yes.
Nyosha miguu yako. Hebu nyosha miguu.
Simama vizuri.
Simama vizuri mwenyewe. Simama mwenyewe vizuri. Rudisha mguu nyuma. Rudisha mguu nyuma. Urudishe nyuma mguu. Urudishe nyuma.
Hepi, unasikia ulichoambiwa?
Katika jina la Yesu Kristo ninatamka leo kila malango ya kuzimu yanayomshikilia na amuru nguvu ya damu ya Yesu Kristo ipasue hiyo milango, ivunje hiyo milango, ibomoe hiyo milango, iharibu hiyo milango, iangamize hiyo milango, ili kila aliyeshikiliwa kama mateka atoke sasa, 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 atoke sasa.
Katika jina la Yesu Kristo. Natamka leo kila malango ya kuzimu yanayoshikilia, naamuru nguvu ya damu ya Yesu Kristo ipasue hiyo milango, ivunje hiyo milango, ibomoe hiyo milango, iharibu hiyo milango, iangamize hiyo milango, ili kila aliyeshikiliwa kama mateka
Come on!
Come on!
Sense organ zake zimeshamrudia sasa.
Yes, zimekushamrudia.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Unaitwa nani? Ongea. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Sema kwa sauti, unaitwa nani?
Yeah.
Unaitwa nani? Toka! Unaitwa nani? Sema jina lako, unaitwa nani? Kufunguliwa sasa, Mungu ameshamfungua.
Yes.
Ni ufahamu wake sasa kurudi 100% katika jina la Yesu Kristo.
100% Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, happiness.
Happiness.
Come back
Come back
to your normal sense.
To your normal sense.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Na kwa nguvu za Roho Na kwa neno la Kristo.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa neno la Kristo. Come out!
Come out!
Kumbe mikono yake ina nguvu namna hii. Happy. Tunakata mawasiliano yote
Tunakata mawasiliano yote na kuzimu kupitia masikio haya.
na kuzimu kupitia masikio haya. Tunakata mawasiliano yote na kuzimu.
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 Mawasiliano yote katika
Mawasiliano yote katika.
Yes.
Yes.
Unaitwa nani? Tunataka kujibu maswali. Ongea. Maana uko normal sasa hivi. Unaitwa nani?
Sema.
Nani unaitwa? Ongea kwa sauti. Nani? Tamka kwa sauti. Unaitwa nani? Ah, mimi nataka sauti, nisikie sauti.
Sio mdomo tu kuchezesha sauti. Unaitwa nani? Okay. Roho Mtakatifu. Kila kilichoshikilia sauti yake, koo lake, katika jina la Yesu Kristo, hizo nyama za watu, come out! Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sauti, unaitwa nani? Sauti tena, unaitwa nani? Sauti tena, unaitwa nani? Sauti tena, unaitwa nani? Unaitwa nani? Toa sauti tena, unaitwa nani? Ongea kwa sauti tena, unaitwa nani?
Naamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, kila
Katika jina la Yesu Kristo, kila wanaomuonea, kila wanaomtesa, kila waliomshikilia, mafuta yanayovunja nira, mafuta yanayoondoa mizigo mizito katikati ya watu, katikati ya Happy, mafuta yashuke sasa, yashuke sasa, yashuke sasa, yashuke sasa, yashuke sasa, yashuke sasa.
wanaomtesa, kila wanaomshikilia, mafuta yanayovunja nira, mafuta yanayoondoa mizigo mizito katikati ya watu, katikati ya Happy, mafuta yashuke sasa, yashuke sasa, yashuke sasa, yashuke sasa, yashuke sasa, yashuke sasa.
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Out!
Come out!
Come out!
Ehe. Happy. Itika. Happy. Happy. Happiness. Happiness. Kufunguliwa ameshafunguliwa, lakini kama vile tape recorder ambayo yenyewe ina sense kama vile bado yuko kule shimoni. Katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru sasa afunguliwe mazima katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, naamuru sasa afunguliwe mazima katika jina la Yesu Kristo, afunguliwe mazima kwa damu ya Yesu Kristo, afunguliwe mazima kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Afunguliwe mazima kwa damu ya Yesu Kristo. Afunguliwe mazima kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila anaendelea kumng'ang'ania, moto ulao umle, umlambe, umchome, umteketeze katika jina la Yesu Kristo.
Kila anaendelea kumng'ang'ania, moto ulao umle, umlambe, umchome, umteketeze katika jina la Yesu Kristo.
Hii maiti iliyomng'ang'ania,
Hii maiti iliyomng'ang'ania, hii maiti iliyomng'ang'ania,
hii maiti iliyomng'ang'ania, napitisha upanga wa moto, upanga wa Roho, namtenga Happy na hii maiti, tenganisha,
napitisha upanga wa moto, upanga wa Roho, namtenga Happy na hii maiti, tenganishwa.
Okay, Happy. Happy. Ah, simama kwa bibi yako, hataki usimamishe. Happy. Itika.
Itika.
Kuitika ndio ushindi wako. Itika sasa. Kuitika ndio ushindi wako. Itika. Happy. Ongea kwa sauti. Happiness. Ongea Happiness. Na ongea kwa sauti. Happiness. Happiness. Jina lako nani? Jina lako nani?
Sauti.
Nani? Jina lako nani? Litaje jina kabisa.
Kwa sauti.
Unasoma wapi? Unasoma wapi? Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ngoja tumalizie hii kidogo katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kila nguvu iliyoshikilia hatima ya Happy, uponyaji wa Happy, ukombozi wa Happy, kufunguliwa kwa Happy, kuwekwa huru kwa Happy, kila nguvu iliyoshikilia, naamuru sasa iyeyuke, iyeyuke,
Kila nguvu iliyoshikilia hatima ya Happy, uponyaji wa Happy, ukombozi wa Happy, kufunguliwa kwa Happy, kuwekwa huru kwa Happy, kila nguvu iliyoshikilia, naamuru sasa iyeyuke, iyeyuke,
iyeyuke,
iyeyuke.
Kila nguvu iliyoshikilia, yeyuka
Kila nguvu iliyoshikilia, yeyuka
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Inayeyuka kweli, inayeyuka kweli, inayeyuka, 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 inayeyuka.
Inayeyuka, inayeyuka kweli kweli, inayeyuka, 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 inayeyuka.
Kila nguvu iliyomshikilia Happy inayeyuka, inayeyuka, yeyuka,
Kila nguvu iliyomshikilia Happy inayeyuka, inayeyuka, yeyuka.
Angalia huko. Unaitwa nani? Ongea kwa sauti. Mimi ukiongea kwa sauti tu ndio furaha hiyo. Ongea kwa sauti. Unaitwa nani? Hatujasikia wala. Unaitwa nani?
Nani jina lako? Eh? Eh? Unasoma wapi? Ongea kwa sauti. Wapi? Eh? Come out! Eh, unasoma wapi? St. Patrick. Na? Bwana Yesu. Kila ambacho kimesalia kwenye ufahamu wake kiyeyuke.
Kila ambacho kwenye ufahamu wake Kiyeyuke.
Nguvu yoyote iliyosalia kwenye ufahamu wake yeyuka!
Nguvu yoyote iliyosalia kwenye ufahamu wake Yeyuka.
Haya, fungua macho yako. Fungua macho.
Fungua macho.
Fungua macho. Fungua macho, fungua macho. Fungua kabisa macho. Angalia juu. Nyanyua kichwa chako, angalia juu. Nyanyua kichwa, angalia juu.
Unajua juu ni wapi?
Angalia, nyanyua kichwa. Nyanyua kichwa. Kinyanyue kichwa. Haya, fungua macho. Fungua macho. Fungua tu macho. Bado hujafungua macho. Fungua tena macho. Hebu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Happiness. Happiness. Happy. Ulikuwa gizani au kwenye mwanga? Happiness. Ulikuwa gizani au kwenye mwanga? Happiness. Ulikuwa gizani au kwenye mwanga? Eh?
Kama
Ulikuwa gizani au kwenye mwanga? Ulikuwa ni gizani au kwenye mwanga? Eh? Na? Bado mzima kwa Anasema ulikuwa gizani au kwenye mwanga?
Mwili mzima.
Gizani. Gizani ulikuwa na nani kule?
Ongea.
Ulikuwa na nani kule gizani? Bado mzima kwa Yesu Kristo. Kule gizani ulikuwa na nani? Usinamishe kichwa, nyosha kichwa chako, nyosha. Nyosha kichwa. Kinyosha kabisa kichwa. Ehe. Sikiliza maelekezo ninayokupa. Nyosha kichwa. Angalia juu.
Simama vizuri.
Angalia juu kichwa. Kichwa angalia juu. Okay, ulikuwa na nani kule gizani?
Sema usiogope.
Ulikuwa na nani? Okay, kule gizani walikuwa wamekufunga. Tunataka ukitujibu unatusaidia, tunaokoa muda, si ndio? Sisi tunakuombea, umefunguliwa. Hebu toa ushuhuda sasa. Okay, ulikuwa umefungwa kule gizani? Happiness. Happy. Kule gizani ulikuwa umefungwa? Eh? Kule gizani ulikuwa umefungwa? Kule gizani ulikuwa umefungwa? Eh? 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 Unasema? Hujui. Umekaa kule gizani muda gani? Miaka mingapi umekaa kule gizani? Eh? Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha juu mikono yako. Yote.
Nyosha mikono juu.
Inyoshe juu yote miwili. Juu kabisa, hapo hujanyosha juu. Hebu niangalie mimi nyosha mikono juu. Angalia mimi. Niangalie na kunyosha mikono juu.
Lift up.
Hey, binti, niangalie na kunyosha mikono juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha juu kabisa. Ipandishe tena. Ah. Hebu Yako juu. Iende juu kabisa. Juu kabisa. Baba mzima kwa Yesu Kristo. Yes. Nyosha tena juu. Inyoshe juu. Nyoshe juu. Nyoshe kabisa juu namna hii. Na huu mwingine nyoshe juu namna hii. Nyosha tena. Nyosha tena. Nyosha juu. Mwambie Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu. Nahitaji msaada wako. Nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Sasa na siku zote. Kila wanaonishikilia kwenye malango ya mauti, kwenye malango ya kuzimu, kwenye malango ya kuzimu, naita moto ulao, naita moto ulao ushuke sasa, ukate minyororo yote, kamba zote, kama malaika alivyotua gerezani kwa Petro. Ongea, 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 ongea. Nuru ikamulika. Happiness. Ongea, nuru ikamulika. Na mimi naita nuru. Na mimi naita nuru. Ongea, ongea. Na mimi naita nuru. Toa sauti, na mimi naita nuru. Ishuke sasa na kunikomboa. Na kunikomboa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ongea, sema katika jina la Yesu Kristo. Leo amekula mchana, amekula mwenyewe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ufahamu huu wa binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naamuru sasa ule ufahamu wake urejee 100% kwenye kila eneo la ubongo, la utosi, kwenye kila eneo la mishipa ya fahamu, kwenye kila eneo la kumbukumbu zake, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo. Ufahamu wa Happy umerejea katika jina la Yesu Kristo, umeenea katika jina la Yesu Kristo, umerejea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Happiness. Unasoma na ngapi? Sasa unajua tunahitaji ushirikiano wako wewe, yaani umeshafunguliwa na wewe sasa usijilegeze. Ongea sasa, sawa? Okay, unasoma na ngapi? Unasoma na ngapi? Unasoma na ngapi? Happiness. Ongea basi, unasoma na ngapi? Chuo. Eh? Wapi? Wapi? Kile chuo unasoma wapi? Bado mzima kwa Yesu Kristo. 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 Asante Bwana Yesu. Unasoma ngapi? Unasema? Nataka uongee kwa sauti. Unajua sauti yako yani ndio ushindi wako. Tunakubembeleza hivi kwa sababu hatutaki urudi kule ulipokuwa, si ndio? Haya, ongea. Unasoma ngapi? Eh? Unasema? Sauti unayo, una uwezo wa kuongea kwa sauti. Ongea kwa sauti. Unasoma na ngapi? Unasoma na ngapi? Eh? Ongea kwa sauti. Uko wapi?
Kubembeleza watu, lakini kama ni kufunguliwa, Mungu ameshamfungua. Anatakiwa yeye mwenyewe sasa aonyeshe bidii ya yeye mwenyewe sasa. Tunapomuuliza haya maswali, hebu ongea, unasoma ngapi?
Simama vizuri.
Unasoma ngapi? Unasoma ngapi? Eh? Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Unasoma ngapi? Usikae chini. Nyanyua juu. Simama kwa miguu yako. Hata usimshike wala. Huyu hana ugonjwa wowote uliobaki wa kuweza labda kubebwa au nini. Yale mapepo yalikuwa yanataka lifti hayapo tena.
Hayapo.
Yaani kupona ameshapona. Yeye mwenyewe anatakiwa tu ajitume huku ndani kuamua kutoa shuhuda. Eh?
Hamna
Hamna kukaa chini. Hamna kukaa chini. Hamna kukaa chini. Hana ulemavu wote. Yale mapepo yaliyokuwa yanamfanya awe hivi yameshaisha yote. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe sasa. Anatakiwa simama kwa miguu yako. Ehe. Unasoma ngapi? La ngapi unasoma? Eh? Chuo gani? Eh? St. Francis. Okay. Nini kilitokea ulipokuwa chuoni St. Francis? Nini kilitokea? Ulipokuwa St. Francis nini kilitokea? Na? Unasema? Ah, ulikuwa unaumwa. Ulikuwa unaumwa nini? Na? Fungua macho yako. Tukikuamuru sasa ufungue macho, fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Umesikia? Fungua macho, fungua macho. Chomoa hapo. Yaani vita vya kumfungua huyu binti mpaka wanaamua kupiga shoti. Zima tena, bado haijanani vizuri. Ah, mshazi basi. Acha washazima. Hii ni vita katika ulimwengu wa roho. Unajua huyu binti kwa mfano akitoa ushuhuda mahali alipokuwa na kundi la wanafunzi ambao au watoto ambao walikuwa huko na wamefunguliwa, ndio utaelewa kitu ambacho Mungu amefanya kikubwa sana. Wanatamani kwamba huu ushuhuda usiendelee, kwa sababu kule kuwekwa kwao wazi, maana yake kile kitu chao kimemalizika. Okay, fungua macho, niangalie huko, geukia huko, geukia huko, geukia huko.
Fungua macho eti.
Yaani unajua tunajaribu kumbembeleza kila tunavyoweza, na ni yeye mwenyewe tu hapa. Yaani nakuhakikishia, kungekuwa na sign yote ya nguvu za giza, Roho Mtakatifu angekuwa ameshakimbia huko ndani. Hapa inatakiwa ni yeye mwenyewe tu. Ule mkanda umesharudi mpaka mahali ambapo tayari ameshajua kwamba siko tena kule shimoni, siko tena kule porini, siko tena kule gerezani. Sasa anatakiwa yeye mwenyewe sasa kujituma sasa. Okay, Happiness, angalia, fungua macho. Fungua kabisa macho. Sogea mbele. Tembea, sogea mbele. Mimi sitaki kufungia macho, nataka ufungue macho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Fungua macho, fungua macho. Fungua macho yako. Mwangalie yule mzee pale. Tazama yule mzee.
Angalia huko. Happiness.
Mwangalie yule mzee pale. Unamwona? Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, yule mbibi anayesimama kama malkia kwenye ile Babeli yao, Teketea!
Kwenye ile Babeli yao.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Teketea!
Teketea.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea!
Teketea.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Teketea!
Teketea.
Kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Nyanyua. Simama.
Shingo yake.
Geuzie kule shingo.
Geuzia huku shingo yake.
Geuzia.
Mwachie. Msimshikie wala nini. Ageuzie huku shingo yake. Twende, tembea mbele. Piga hatua. Tembea mbele.
Tembea.
Happy. Ah, piga hatua tu, tembea. Ah, mbele, twende mbele. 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 Yaani kwenda mbele hawataki kwa sababu ni kama anatoka kwenye ile shimo.
Toka kwenye shimo.
Katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa neno la Kristo. Angalia huko. Angalia huko. Angalia huko sasa. Angalia huko. Angalia huko. Okay. Happiness. Hapo uko wapi? Uko wapi? Na? Ongea kwa sauti. Uko wapi? Na? Uko wapi? Wapi? Umesema uko wapi? Come out! Come out! Come out! Uko wapi? Kanisani. Nani amekuleta? Unasema? Come out! Nani amekuleta? Nani? Hujui aliyekuleta? Nani amekuleta? Na? Hujui? Okay. Yule ni nani kwako? Hebu mwangalie pale. Nani yule? Hebu nyanyuka uje hapa karibu. Unafahamu huyo? Hebu angalia vizuri. Mwangalie vizuri. Fungua macho. Fungua macho. Ah, wewe tulia kimya. Fungua macho. Unafahamu yule yuko mbele yako? Ni nani? Mamako. Amshike mkono. Mshike mkono mama. Mshike mama mkono. Mshike mama mkono. Nyanyua mkono wako. Nyanyua mkono wako. Haleluya. Nataka tuombe na watu, alafu huyu kile kilichosalia Mungu atakimaliza katika jina la Yesu Kristo. Mwache tu. Mwache tu. Tunataka tuombe na watu hapa kwa sababu ya muda, alafu turudi kwake yeye pia, ili Mungu amfungue mazima moja kwa moja. Amen.
Amen.
Kufunguliwa.